Jamani, mapenzi yanautesa moyo nalia. Oh, mapenzi, mapenzi kweli, heshima ya penzi pesa, hayo mengine yanafuatia. Yani unapokosa pesa kila siku utaumia. Oh, pesa umesababisha bebi wangu ni wewe ni wangu, wewe ni wangu, ni wangu, wewe ni wangu, ni wangu, yeah. Ni wangu, wewe ni wangu, wewe ni wangu.
Ni kwenye ule mti.
Hivi umeandikwaje vile?
I love you.
Kweli unakumbuka mke wangu. Unajua mke wangu, huwa kila siku nikipita pale nakumbuka vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tukifanya tukifika pale.
Abe.
Na nikuahidi mke wangu, nitakupenda mpaka mwisho wa uhai wangu.
Nashukuru.
Mke wangu nisikuchoshe.
Ndio.
Ngoja nimpeleke huyo mtoto ndani. Baba yangu huyu mtoto wangu wa mwisho. Nikuache hapa nje.
Haya.
Halo bosi. Na salama bosi, unaendeleaje? Tunamshukuru Mungu huku tuko sawa. Mashamba yanaendelea vizuri, wala usijali bosi, kila kitu kiko sawa. We. Unakuja huku kututembelea? Karibu sana bosi, yani karibu kwa moyo wote. Sasa yapo mapungufu ya mahindi kilo 2 na maharage kama kilo 3.5 hivi. Sasa bosi, na nakumbusha sasa zile zawadi zangu zile pamoja na ile simu, tunajua kameharibika kaka. We. Asante sana bosi, nashukuru. Haya bosi. Usijali bosi wangu. Haya. Aka naenda kuweka chini. Mkenyewe kabaya. Kadoka unaweza hata kukameza. Naenda kuweka chini. Hivi hata kulala silali, kwanza nibebe kiti changu. Peleke ndani, alafu mambo mengine yaendelee.
Shwari bwana.
Ah, safi tu.
Sana.
Kanyagie.
Ah, mwanangu jana mkachimba.
Ah, kwa mazingira haya lazima uchimbe.
Wewe Wewe mcheki mshikaji kwanza, wewe ulipokuwa mbele, ile mshikaji ilipokuwa kati, mimi nilipokuwa nyuma kule, ulipoenda tu mbele mwanangu.
Lazima uchimbe.
Kwanza hiyo mshikaji ilikuwa ni la kawaida lile. Na ndio maana mimi jana mkaniona nikachoropoka mapema.
Kibovu. Sasa kibovu brother, wewe mwesi ulikuwepo brother. Wewe kwenye ile situation wewe ungekaa. Hamna, wewe kama komando.
Oya, sema nini? Naona kama mimi siko sawa, kichwa changu haiko sawa.
Nini tena?
Tushtue, tuzagamue.
Au si?
Oya, tuwatembezee.
Sawa.
Kwa mtu mwenye kiberiti hapa?
Hamna.
Mzee, wangu, leta kiberiti basi. Mzee huyu bwana.
Kwa vipi ya kwangu sasa vipi?
Anatusaidia mwanangu, anatusaidia sana huyo.
Saidia sana hapo.
Ya kwangu vipi?
Hii hapo. Atatembezeana.
Au sio?
Atatembezeana.
Hamna noma.
Sema hiki kichwa hiki mzee na upepo wote huu kinawasha na haizimiki.
Kabisa. Ah, mimi waga zinanisumbuaga sana.
Mimi hapo uongo baba. Hapo uongo. Ila kama kuna kipisi sijui. Kama kuna kipisi.
Check mwanangu.
Kuna kama kipisi.
Ah, mwanangu check share. Unajua mimi mwanangu waga zinanisumbuaga sana.
Tuashie tu, tuashie tu.
Mimi mwenyewe anajiita Mr.
Hiki kichwa ndo cha punguza.
Dawa.
Mr. Dawa uongo baba.
Au sio?
Uongo kwenye kuwasha. Hapo mimi sijui.
Ah, kwa vipi zimeisha au?
Unaona? Ngoma izimi, upepo wote huu.
Huyu mshikaji huyu ni noma huyu.
Kama baharini. Brother. Sema nini?
Tunawakubali ila hata mzee nanili hapa anatuboa.
Inabidi oya, oya washa tuashie hii mwanangu. Tutembezeane hapo.
Namna gani vipi?
Tembeza baba. Leta kwanza nipige bonanza.
Hiyo.
Leta kwanza nipige mbili tatu.
Ilikuwa ni hatari mwanangu. Yaani
Kumbe tunaishi na makamanda waoga.
Sana.
Sio kama makamanda waoga. Mwanangu huo ni uhai brother. Ila ngoja nikuulize swali.
Wewe upendi kuishi.
Ushakutupeleka kwenye dili tukafeli? Madili mangapi tumepiga?
Mimi sinaonaga hata mishizako kweli mwenyewe ni ile.
Sio kwamba ile. Wewe mniambie kwamba dili gani ambalo mimi nimefeli.
Oa. Halo? Safi. Habari za huko? Si tupo tu hapa kijiweni hapa. Tuje sasa hivi. Aya, sasa hivi tunakuja sasa hivi. Haya.
Dili mwanangu.
Hili mwanangu mshikaji sema kananili hapa mkeka umetiki mwanangu.
Oh.
Eh?
Nani Paulo chini pale chini pale. Kwa hiyo
Niona kama
Bwana. Karibu sana.
Asante sana.
Vipi lakini? Za pilika pilika.
Fresh tu. Fresh, maana tunapambana hivyo hivyo.
Tena nimeambiwa ufikie ndani ukaona hapa hapa nje tu.
Yes, unajua hapa kwa upepo nini hewa.
Vipi biashara zako zinaendaje?
Yako sawa. Fresh tu yani.
Mambo yanakwenda.
Maisha mjini.
Zinaenda. Sasa bwana ndugu yangu nimekuita hapa kwa swala moja. Kuna nina safari hizi siku mbili tatu hizi zijazo naelekea kijijini kwetu huko.
Yeah.
Kuangalia mashamba yetu ya familia na mambo mengine. Masuala ya kilimo haya.
Lakini kule unaweza ukachukua ndani ya muda gani?
Kule ni kama wiki mbili moja au tatu.
Maana kama unavyojua yani kazi ni nyingi yani. Hapa ni mjini.
Pilika pilika. Ndio pilika pilika huyo.
Kazi nyingi.
Ndugu yangu. Nilo tu sasa nataka uniangazie pale ofisini kwangu. Na hapa nyumbani kwa sababu huyu bwana mdogo hapa nitaondoka naye.
Haya poa. Ila kingine yani usahau matunda.
Ndugu yangu. Kazi nyingi.
Kazi nyingi I see.
Sasa mimi unanisaidia ndugu yangu?
Mimi nipo. Nitasimamia kama kawaida.
Okay. Basi mimi nashukuru sana. Lakini hata hivyo nataka kukwambia huyu bwana mdogo ninakaa naye hapa, naye pia nitaondoka naye. Ndio atakuwa dereva wangu. Sawa?
Haya poa.
Maana hapa sasa huyu binti wa kazi na mambo mengine. Na akisha tu kila baada ya siku mbili unakuja kumwangalia.
Haina shida ila sahau kitu kingine yani matunda.
Ah, okay.
Si unajua matunda nayapenda sana.
Tena raha, huu msimu ni msimu wa maembe.
Viparachichi, maembe, umeona?
Ah, ise ndugu yangu. Tupo bwana, mambo vipi lakini?
Ah, si fresh. Umeona? Kubwa ni uzima.
Kweli kubwa ni uzima ndugu yangu.
Yaani ukiwa mzima, najua mambo yataenda fresh.
Eti eh?
Yeah.
Na leo upo hapa unashinda shinda. Maana ndo bibi anaandaa huko.
Haina shida, usijali.
Eti.
Yeah.
Vizuri bwana. Nipe pika pilika zingine.
Pilika bana, tunapambana hivyo hivyo.
Hivi yule jamaa magari vipi sasa kaisha jamaa kwa magari?
Ile jamaa. Ile jamaa bana. Sasa hivi yuko fresh yani.
Mambo yanaenda vizuri.
Fresh yani, so kama kipindi kile.
Eti eh?
Aliyumba ile jamaa yule.
Vizuri bwana.
Umeona?
Basi sawa. Sisi tupo bwana.
Haina noma. Kazi itaenda fresh. Unajua tena elimu ipo ya kutosha yani.
Ah. Ah, bwana wale elimu yako.
Ya shida itaenda fresh.
Eti.
Umeona?
Tena naomba wahimiza basi wale mabinti hapa ofisini ni wajeuri sana. Tena kuwanyoosha kuweka sawa.
Usijali.
Yaani mtu akisumbua mimi ni call tu. Unaelewana eh?
Usijali.
Basi na shida bwana. Tupo.
Haya.
Nimalize hiyo.
Hodi. Shem. Shem. Wewe unalalaje hivyo? Shem, habari?
Shikamoo.
Marahaba. Umemkuta Sefu?
Sasa kwa ndani amelala.
Samahani, naomba uniitie mara moja.
Ah, sawa.
Mwambie nikute huko nyuma namsubiria.
Ah, sawa.
Mwambie awai.
Hata Zambia. Ah, bro. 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 Naitwa bwana huku na
Jamani, mapenzi yanautesa moyo nalia.
Idea.
Nani?
Oh, mapenzi.
Ndio kunaitwa Idea.
Yuko wapi?
Yupo huko nyuma. Ndio usingizi wangu kule. Ah.
Simu yako.
Ah,
Kila siku utaumia. Pesa umesababisha baby wangu nimemkosa, sababu yako amenikimbia.
Nipo umelala?
Mamangu, sasa nimechoka na vibarua vya kazi.
Sasa mapema yote unalala jamani.
Sasa tu mamangu leo sina kazi hapo kama nipumzishe mwili. Naam.
Lakini nimekuja kukuuliza. Vipi kuhusu swala letu la ndoa?
Swala la ndoa mamangu liko pale pale. Kama nilivyokuambia ondoa wasiwasi, lakini nilikwambia kumbuka kuwa nataka nirekebishe nyumba yetu kwa sababu si nyumba tunaishi kwa sababu wanaume tu mamangu. Ila nahitaji kufika wewe hapa mamangu kidogo ufike sehemu nzuri ya sisi angalau.
Sasa jamani, kila siku hivyo hivyo tujue kama muda unaenda.
Ni kweli mamangu tunaenda, lakini tuvumiliane tu kidogo, sawa?
Sasa mimi nikuvumilie kweli akija mtu kunichumbia?
Na wako chumbiwe sio muolewa. Utamshaniza mikamba.
Ufanye haraka tu bwana, muda unazidi kwenda.
Usijali.
Mwisho tuzeekee nyumbani.
Usijali mamangu, nakupenda.
Nakupenda pia.
Nakupenda mamangu.
Nakupenda pia.
Asante sana.
Mimi naenda, ngoja niende kisimani kwako.
Kisimani? Au nikakusindikiza mamangu?
Hapana, pumzika.
Nishapumzika, nishachoka, nishatosha.
Hapana, wewe pumzika tu, niwahi nyumbani. Si unamjua mama alivyo mkorofi. Tena nipiga sasa hivi.
Na, okay poa.
Sawa.
Ah.
Bye.
Bye bye. Kuna mimi ningepata walau japo mia, japo mmenikimbia, ila wewe ni wangu, ni wangu. Wewe na wewe, usingizi kuisha kidogo wangu. Ah. Mkae ndani bwana. Hapa nje tuna vumbi. Kae ndani bwana.
Ah, shida njaa bro.
Njaa miogo ndani imejaa huko ndani nje, bado nimekuja ishi.
Miogo mpaka fallopian tube zinaanza kulalamika.
Ah. Wewe kisu kelele zikisha nini? Lama lama.
Ya. Utumbo ushachoka kuwa nakula miogo kila siku bana. Yaani kila siku miogo tu mimi. Nadhani utumbo unajisikiaje wenyewe? Da, mambo mengine akina fallopian tube huko wanateseka nakula miogo kila siku. Mwisho tu wote tu miogo tumboni. Mizizi mizizi hiyo. Ndio maana tunasema kuna tuna misuli mishipa sijui kumbe ndio misuli ya nani ya mihogo.
Ah, Mariam, Mariam. Samahani. Kwanza namshukuru Mungu nimekuona hivi. Ni habari yako?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Ah, umependeza kweli. Naomba nikusaidie hata mfuko.
Ah, usijali.
Ya, unatokea wapi?
Ah, tokea tu hapo mjini.
Jamani, sasa Mariam, nimekuja kupata ile jibu nilivyokuambia siku ile.
Bado mimi sijapata jibu.
Hujapata jibu? Sasa mimi nimeshafanya kila kitu ulichoniambia. Sasa uniambia nibadilike, niache pombe. Sasa hivi niko sawa, kwanza nimependeza, nimekuwa handsome boy. Huo ni kwanza. Sasa mimi sitaki uwe demu wangu, nataka uwe mke wangu.
Mimi bado sijafikia umri wa kuolewa.
We, mbona umerefuka sana jamani? Wewe bwana unafaa kuwa mke wangu jamani. Sana eti Mariam.
Mbona upo uzuri sana wanawake huko?
We, hakuna mzuri zaidi yako wewe. Mimi nakupenda Mariam. Kwanza mimi sitaki kukuchezea, nataka uwe mke wangu kabisa. Na kuweka pale kwenye ghetto. Unajua pale ghetto ni kwetu. Ghetto la kwanza kuwekewa umeme. Nakupenda sana Mariam, nataka uwe mke wangu. Upendeze kama mimi. Uvae upendeze. Unanikubalia?
Hapana.
Nakupenda basi. Nakupenda Mariam jamani. Acha basi Mariam, mimi nakupenda basi. Naomba unikubalie niwe mume wako, tuishi maisha mazuri kama ya Yusufu na Maria. Mariam, nakupenda. Naomba unikubalie basi. Ai, umenikubalia. Eti.
Ah, bado sijakukubalia.
Sasa kinachokushinda ni nini na wewe bwana? Kila kitu ulichoniambia kwanza nimeshabadilika, nimeacha pombe, sasa hivi niko sawa, navaa vizuri. Hapo unaonaje? Nimependeza eti?
Nimependeza.
Sasa hapo nafanya sasa utaratibu gani sasa na wewe?
Sina utaratibu.
Mariam, mimi nakupenda eti mwenzio. Nakupenda sana eti. Hata nikilala na kuotaga mara tatu tatu.
Sasa mimi na wewe
Basi usiende na wewe basi, mimi nakupenda ndugu. Kwanza mimi nataka, yani nataka nikuoe, nikupeleke kwenye ile ghetto. Mariam, mimi nakupenda eti. Sio nikubalie tu jamani. Nataka nikupeleke kule. Si unajua tena uachane na huko kwenu, yani kwenu uolewe kabisa. Tunafunga na ndoa.
Mimi sijafikia umri wa kuolewa.
We. Mariam, mimi nakupenda jamani. Nikubalie eti.
Kwenye hiki kijiji umeniona tu mimi peke yangu.
Yaani wewe peke yako, wengine naona kama wanaume wenzangu. Mimi nakupenda wewe.
Nataka.
Sasa kama unataka sasa hapo sawa. Hapo sawa, nikubalie upendeze. Eti.
Mwenzio nakupenda basi. Eh?
Basi nakupenda pia.
Wee, usiniambie jamani. Unanipenda eti?
Nautesa moyo nalia, oh mapenzi, mapenzi kweli, heshima ya penzi pesa, hayo mengine yanafuatia. Yani unapokosa pesa kila siku utaumia.